Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi Novemba tarehe 11 tulipata rasmi album ya msanii Wizkid L iliyofuatia baada ya Made in Lagos. Hii inaitwa More Love Less Ego album ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa na inatajwa kuwa huenda album hii ikampeleka makilomita zaidi ya msanii Wizkid kwenye soko la kidunia. Na kitu ambacho ameweza kuwashtusha mashabiki wa muziki wake ni kuwa siku ya jana ni Jumapili, kupitia kwenye Insta story yake ametease ama ametishia kuiachia album yake nyingine ambayo inaitwa SEILESS. Na ukumbuke kipindi ambacho anafanya promotion kuelekea kuiachia album hii ya More Love Less Ego, alisema kuwa tayari kuna album mbili ambazo zipo tayari na zimekwisha kukamilika na More Love Less Ego ndio album ambayo itafuatia. Sasa kwenye Insta story yake msanii huyu aliandika new album, kisha akaweka kwenye mabano SEILESS ndio title ya album yenyewe, na kisha kuweka emoji kama ya kushangaa na emoji ya love, na hakuishi hapo tena. Baadaye akaja kuandika SEILESS kama ambavyo nimekuambia, SEILESS ndio title ya album yenyewe, na kuandika 22 23, yani mwaka 2022 mwaka 2023. Na hapa sasa haijafahamika kama album hii huenda ikatoka mapema, yani mwishoni mwa mwaka huu 2022, ama ikatoka mwanzoni kabisa mwa mwaka 2023, lakini ufahamu tu hii ndio album ambayo itafuatia baada ya More Love Less Ego ambayo hata mwezi haijatimiza tangu kutoka kwake. So unaweza kuona kabisa wasanii hawa wakubwa ambavyo wapo serious na muziki, kutengeneza pesa, lakini pia kuandaa bidhaa ambazo zitatengeneza pesa zaidi na zaidi. Kaa vizuri, SEILESS album inafuatia baada ya More Love Less Ego. Na ufahamu kupitia More Love Less Ego kwa mwaka 2023 anakuja na tour yake ambayo anaifanya nje ya Afrika. So ngoja tuone kama atatupa gap kati ya album hii na inayofuata, ama anataka kufanya back to back kwa uachiaji wake ndani ya muda mfupi. Hii hapa ni SNS Manager Man.